Ni Ipogoro. Huu ni mlima maarufu sana, mlima Ruaha kwa hapa Iringa. Unapotaka kuingia Iringa mjini lazima upite huu mlima. Huna njia nyingine ya kupita, labda upitie kule maeneo ya airport, lakini njia ya Iringa ni hizi mbili ama tatu. Yani njia hii na huku maeneo ya shamba huku ambapo wanapokaa Lipuli. Lakini hii safari ni safari ya Safari Karie. Nimemfuata Seif Karie. Unapoona kule chini kule ni Ipogoro. Nimemfuata Seif Karie. Huu mlima magari mengi yanateseka, magari mengi yanaumia kupandisha huu mlima. Lakini mimi sijaufuata mlima. Nimemfuata winga wangu matata, mtu ambaye leo hii anacheza kwa kiwango kikubwa, afu kesho unatamani hata umtoe dakika hiyo hiyo. Seif Karie anakwambia wao Zanzibar Heroes kuwafunga bara mirathi. Yaani wao wameachiwa mirathi kuifunga bara. Sio kama yani wao wanaotaka. Ule ni urithi waliachiwa na wazee wao. Kwa hiyo wataendelea kuifunga bara. Ila story kamili kuhusu kwa nini wao wanawafunga sana bara na mambo yao ya mirathi eti wamerithishwa. Jamani, kumfunga mtu warithishwa? Twende ukasikia hiyo story ya kurithishwa kwamba sisi bara tumepewa sisi ile mirathi. Hata mechi ya Zanzibar Heroes na bara huwa wanakuja wazee, jamani, hii ni mirathi. Hawa watu sisi tuna shughuli nao siku nyingi. Kwa hiyo masiara yenu acheni. Sasa hiyo story ya mirathi utaipata vizuri. Twende ukamsikie Seif Karie. Bana, hapo ukianguka tu hapa, yani hapa nikisema niende chini tu hapa, shughuli imekwisha. Mbali chini kweli kweli. Na ndio maana hata wenyewe wameamua kuweka haya madude kwa ajili huku chini usiende. Lakini unasikia kuna watu wasai kuingiaga chini huko. Wakina Maalim Sale. Maalim Sale. Maalim Sale nasikia usai kuingiaga bondeni huku chini. Lakini Mungu aleta kheri zake, ulitoka salama. Haya, twende tu kwa Seif Karie. Twende kwa Seif Karie.
Milanzi.
Seif Karihe ni kama ulikuwa na kismati hivi, maana ukitazama lineup ya mwanzoni hakuwepo, lakini baadaye wakafanya mabadiliko na ndipo akaingia yeye na Moka Shabani akakaa benchi.
Mimi nimefunga Yanga mechi zote kadri nilokutana nazo.
Ulisujudu chini kuonesha kwamba unamwamini Mungu.
Hatuwezi kuamini ushirikina kwa sababu ushirikina sio ndio unaocheza.
Seif Abdallah, pasi nzuri sana akaitoa ile. Abdallah Seif, Seif Abdallah Karie.
Karie na Garden Michael Busunga anamwekea Karie. Karie! Wala super Paluhengo maridadi sana anacheza mpira. Display wa maana. Seleman Abdallah Matola anampongeza Seif Abdallah Rashid Karie. Dakika 45 zikiwa zimeshatimia zikiongezwa tatu. Maridadi mno ile. Busunga aliacha kitu matata.
Utaweza kuangalia Karie namna ambavyo alikuwa anachekecha ile miguu, anasema baiskeli, na akatoa 1-2 moja maridhawa sana. Ule ni ufundi, unajua kujiamini kunaweza kukupa matumaini makubwa. Kama nilivyotoka kusema awali, wana Paluhengo eneo la mbele kama walikuwa wamelitenga hivi, lakini wakianzisha mashambulizi kwa pamoja inaweza kawasaidia zaidi na kuweza kupata magoli pengine zaidi ya haya. Lakini Karie anaonekana kuwa ni mchezaji mwenye umaridadi sana, mwenye utulivu. Ndio namna ambavyo inatakiwa mchezaji eneo kama lile anatakiwa kujidai na kuweza kuipa matokeo timu yako.
Niko na mtu mmoja mbishi mbishi hapa, Seif Karie. Taarifa kabisa nakwambia Seif Karie, taarifa ya kwanza kabla hata tujaanza chochote hapa, taarifa ya kwanza. Tumechoka kunyanyaswa na nyinyi Zanzibar Heroes. Safari hii mnakufa. Tumechoka na matusi matusi yenu, tumechoka na kusema nyinyi mnajua mpira kuliko bara. Safari hii Zanzibar Heroes na bara, Zanzibar Heroes. Yaani hata tumkutane wapi? Mimi si wanangu watu wa mpira kina Mkude nishaongea nao, kina Ajibu wamesema tutawatia mkononi wale. So wanachonga sana, wao si wanajua wanajifanya. Tutawatia mkononi.
Mnafungwa bwana.
Mimi siwezi kusema tunafungwa, tunasubiri itokee, kwa sababu miaka yote ujue kama hivyo unavyosema wewe, ndio inavyokuwa inasemekana hivyo watu wafanye.
Wachezaji hawajawahi kupania, safari wachezaji nao wamepania.
Wachezaji wanapania.
Hawajawahi kupania.
Wanapania. Kama utaangalia ile mechi yetu ya mwisho.
Mechi zinakuwa rahisi sababu wachezaji wapania, hawajapania bwana, nyinyi mnapania sana.
Hamna mechi yetu, hamna mechi yetu ya mwisho mlianza kutufunga kule Kenya.
Ha. Ndio.
Uliona ile shangilio zao zile?
Himid Mao goli la kwanza.
Uliona kwanza shangilio zao zile? Watu wananipitia hapa kwa sababu siku ile nilikuwa kwenye benchi sikucheza.
Ndio.
Watu wananipitia hapa na matambo mengi sana, nikajua leo tunakufa leo. Kasema hata kweli. Lakini Mungu atusimamia tumeshinda. Kwa hiyo bado tunaendeleza ile historia kwamba ya tangu enzi na enzi kwamba upinzani huu.
Kwani Zanzibar Heroes kuifunga bara ni enzi na enzi.
Enzi na enzi sisi ndio tunapokuwa tunaambiwa.
Kwa hiyo huu ni urithi.
Huu ni urithi kama tulopewa kwamba tusiharibu CV. Kwa hiyo ndio maana tukiwa mechi zetu sisi tunajitahidi sana. Unajua hamna kitu kibaya kama kuharibu CV ambayo ishakuwa nyuma watu washaeka vizuri, wewe ukaja ukaharibu. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa.
Wanakwambia wenyewe wanaogopa kuharibu CV. Tutaendelea kufungwa bara na Wazanzibari. Lakini kwa sababu ya kuogopa tu kuharibu CV yao. Huu ni urithi, mirathi. Hii ni mirathi wameachiwa na wakina Kidishi, sijui wakina nani wale wa zamani wale.
Wazee wote huko wakwambia hatujai kufungwa sisi, hatujai kufungwa.
Bara anakufa tu.
Na hata mechi kama hizo unakuja hata na wenyewe na kweli wanaelezea bwana, umeona sisi tulicheza hivi, kwa hiyo na nyinyi jitahidini.
Kwa hiyo ikikaribia mechi ya bara, yani msisitizo mnaopewa na viongozi tofauti na mechi labda na
Mechi nyingi zinakuwa hivyo, lakini unajua kuna ile utani fulani kwenye michezo ile hata nje kwamba nyinyi wala urojo, sisi huku wala ugari. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa maana jamani tusidhalilike.
Wewe huku urojo huku unakula wapi unaopata?
Urojo nakula huku. Hapa napata stendi pale.
Nyinyi mmerogwa na urojo. Kwani unaopata wapi urojo?
Hapa stendi hapa kuu hapa unapandisha mlima kidogo pale. Kuna sehemu wanauza urojo.
Na lazima ule urojo. Haiwezi kupita wiki.
Kama haiwezi. Kama mara nyingi nikimaliza mechi. Shamaliza mechi, nipata nafasi naenda pale. Ndio stari yangu kubwa yani.
Wewe sima wenyewe mnaita nini? Mnaita sima?
Ipi?
Ugali. Zanzibar mnahitaji sima au nini?
Ugali. Sembe.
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 Nyinyi mnahitaji sembe kati ishapikwa tayari.
So tunajifanya ndio kipo vizuri, so tunajifanya kipo vizuri sana.
Sisi tunaitwa ugali. Kiswahili. Na ndio kuita nyinyi bomba mnaita mfereji na mko vizuri nyinyi?
Unajua kuna vitu lazima unajua vinatofautiana kidogo.
Bwanangu bomba naita mfereji wako sahihi hao?
Hapo sahihi.
Anakwambia wao ni Kiswahili wako sawa.
Hatupo sahihi.
Sisi tuko sawa sisi. Wewe ushasikia lile bomba, alafu kuna mfereji, unahitaji mfereji bomba.
Jibu.
Bwana, nakwambiaje Dodi? Tukae mimi na wewe, tukae mimi na wewe tuongee hapa. Yaani kama mimi naendesha kipindi, basi kipindi changu kitakuwa kinaangaliziwa na wengi.
Wewe ushasikia lile bomba, unahitaji mfereji.
Wanataka kujifunza kile Kiswahili kinavyozungumzwa.
Ushasikia lile bomba, unahitaji mfereji. Mfereji ile ambayo inapita barabarani, barabara hii mfereji huu. Sasa lile pale bomba unahitaji sio nani, sio nani ile mfereji.
Ule mtaro bwana, ule mtaro. Dodi, ule mtaro.
Ule unaitwa nini?
Msingi, mtaro.
Ule unaitwa mtaro au msingi?
Ule unaitwa msingi au mtaro. Lakini na mimi nakopi kwa sababu ndo mnavyotaka nyinyi. Na mimi naita bomba.
Lakini ukirudi Zanzibar mfereji.
Mfereji kama kawaida. Fungulie mfereji hapo, chotee maji au hivyo.
Seif Karie hakuna sekujua. Seif Karie ni mtu ambaye sijui niisemeje, mpira unaojua. Unajua sana mpira. Sana, sio kidogo sana. Lakini kichwani kuna wadudu. Mimi naamini hivyo huku hakupo sawa. Aidha kuna nati imelegea au umeme unaingia mwingi au umeme unaingia mdogo, tuweke transformer ili umeme uwe balance.
Hamna kitu.
Una matatizo gani Karie? Kwanza subiri kwanza.
Unajua bwana?
Wewe unajijua kama unajua?
Mimi siwezi kusema najua kwa sababu bado naendelea kutafuta
Okay. Watu hawakusifisifi. Yaani taarifa za watu zinasemaje kwako?
taarifa za watu, alhamdulillah nzuri.
Kwa nini sasa uko hivi? Yaani upo kama vile wewe umewasumbua, unawasumbua Yanga, Simba.
Unajua? Ni swali zuri.
Unakumbuka Azam iko na huyu bwana tumchukue tukae naye sisi, maana sasa ishakuwa shida. Kuna kipindi umewafunga Azam, umewafunga Simba, umewafunga Yanga. Hizo ndio timu ambazo wana mabeki ambao wa gharama wenyewe wanavyodai, mabeki mahiri, sijui na nini.
Hawajafungwa.
Wale wakina Gray Morris, sijui wakina Kevin Yondani, wewe ulikuwa unawafanya unavyotaka.
Ndio.
Hata mechi ya juzi hapa mwisho mwisho hapa Yanga na Lipuli hapa Taifa hapa, ulipiga goli moja baya sana. Ila kichwani ndo kuna wadudu.
Hamna, unajua Dodi nini?
Yaani wewe mawili, aidha unakuwa unavuta sana bangi au
Subiri Dodi, subiri nikwambie. Subiri Dodi nikwambie.
Kama mzee anavuta bangi.
kuna kitu kinakusumbua kichwani.
Subiri nikwambie Dodi, unajua nini?
Sema. Waeleze Watanzania wajue una matatizo gani.
Unajua napenda niwaambie Watanzania wote kwa ujumla na hususan maisha ya mpira. Unajua sisi wachezaji mpira tuna maisha magumu sana.
Maisha magumu naishi.
Kwa sababu umezungumza kwamba kuna siku na siku nacheza vizuri sana, siku nyingine hivyo.
Ya, ndio hivyo, ndio matatizo yako wewe.
Kichwa changu mimi kipo sawa. Na nikiamua kweli kufanya kazi kama kichwa changu kimetulia kabisa, mambo yangu yani nahisi yako vizuri, nafanya vizuri kweli. Hiyo sikatai. Ila kiukweli kabisa Tanzania sisi mpaka wachezaji kufikia ile level tunapata tabu sana. Kwa sababu umeniambia hapo kuna raundi ya kwanza nakumbuka ilikuwa ile msimu wangu wa pili tu ule kucheza ligi kuu wakati niko Ruvu Shooting, ndio hizo mechi ambazo niliperform vizuri sana. Walikuwa mzunguko, yani raundi yangu, yani ligi ya kwanza nimemaliza nimekosa kosa taifa pale sijawafunga.
Ndio.
Raundi ya pili ambayo ligi ya mwaka ambao nimeongeza mkataba pale Ruvu Shooting ndio nikaja nikacheza vizuri sana. Na raundi hiyo ligi haijamaliza nikaondoka. Kiukweli kabisa maisha ya mpira nakwambia na tabu sana. Kwa sababu tabu yake nakuja, unajua kwenye mazingira ya mpira jinsi yalivyo, hususan hapa kwetu Tanzania, kuna hali ya kukatishwa tamaa baadhi ya mambo.
Tabu yake inakuja wapi?
Unajua hatupewi haki stahiki zote kama wanazostahiki. Alafu kuna vitu ambavyo vinakuwa vinajificha nje ya pazia ambapo kama wewe au kama wengine mashabiki wanaweza sielewe.
Ndio. Mi mtu wa mpira, mi najua. Mi najua kila kitu.
Wanaweza sielewe, wanaweza sielewe.
Wasioelewa ni watu wa mpira.
Wanaweza sielewe.
Wale mashabiki wale hawajui.
Lakini mimi tangu niondoke Azam mpaka leo mwaka 5 sasa. Mwaka lakini mimi Azam sikuondoka kama nimeondoka kwamba kiwango au vipi.
Watano.
Dodi kama una kumbukumbu, mimi Azam nilikuwa nimeperform vizuri na kuna vitu pale nilifanya na mpaka leo najisifia.
Najua. Najua sinema zote.
Siwezi kusema Azam au timu nyingine zote nilizocheza. Ila kwa nilivyoondoka Azam mpaka leo kinioji kiundani kabisa nikisema niongee basi wewe hutoamini. Kwa sababu mimi wakati naenda Azam nimekataa Simba, nimekataa Yanga.
Wote walikuwa wanakutaka.
Wakati wote
Ukasema timu ya kurelax hapa, timu ya kupumzika, Azam.
naenda kuenjoy Azam na naweza nikafika mbali kwa sababu ni klabu kubwa ambayo mimi naiheshimu sana Tanzania hii kwa sababu ina fursa zote.
Ndio.
Alafu Azam ukuti timu ambayo au ukuti mchezaji ambaye TFF wana kesi sijui Azam.
Amna.
Ile timu iko vizuri. Sema ilikuwa kuna watu wanaoiendesha kipindi kile walikuwa sio sahihi.
Sungula.
Sasa walikuwa sio sahihi kwa sababu sitaki kusema kiundani zaidi kipindi kile kwa sababu na mimi nilikuwa mdogo.
Ndio. Juu juu tu.
Kwa sababu unapokuwa mdogo kuna vitu huwezi kuvikabili kwamba ukasema hivi vinakuwa vya kawaida vitapita baadaye nitakuja kurelax. Unachukulia kwamba hapa naonewa, unachukulia kwamba hapa yani mbona kama nilikosea, si unajua?
Ndio.
Milanzi. Karie na Gadiel Michael. Busunga anamwekea Karie. Karie! Wana super Paluhengo.
Tanzania kuna mambo mengi sana na mchezaji kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Kwa sababu kiukweli hata mwanangu sitaki acheze mpira.
Na wewe naye utaki mwanao acheze mpira?
Sitaki.
Kama Zawadi.
Zawadi alisema hataki acheze mpira mwana.
Naye anasema mwanae sio acheze mpira watu. Asijihusishe na michezo Tanzania. Itakuwa nyinyi kuna kitu mnafanya sio kizuri nyinyi. Mnajiapiza sana. Yaani wewe usicheze mpira. Zawadi mwanae hataki ajihusishe na michezo. Mchezo wa katika nchi.
Hata mie mwenyewe nataka apige sana kitabu.
Kwa nini asicheze mpira? Mbona mpira kuna hela?
Asome sana. Unajua hela ipo lakini hela yake mpaka kuipata ndio kama hivyo unavyosema.
Mbilinge, najua mbilinge.
Mwingine anaweza kwambia ana madudu huyu, ana kichwani kuna nini, mbona siku zingine anaamua, mbona hivi? Kuna mambo ambayo yani wewe huwezi kukamilisha hivyo.
Subiri. Kwa hiyo na wewe mwanao hutaki ajihusishe na michezo.
Wanangu.
Hutaki kabisa.
Kwa hilo watanisamehe sana. Labda waje wanielewe.
Eba nyinyi mnawafanya nini hawa watu? Mbona hivyo wanajiapiza? Acheni usungula huo bwana, usungula umezidi bwana. Au wengine wanasema kwa sababu mkeo yuko mbali. Kwa nini Zanzibar mkeo wake mnawacha kule?
Unajua Sio kwamba mke wangu uko mbali kwamba ninashindwa kufanya kazi. Hapana, nashukuru Mungu kwa hilo na nashukuru kwa kweli, kwa sababu unajua hamna kitu kizuri kama ukiwa na familia bora alafu unafanya mambo yako kwa uhuru zaidi. Kwa sababu mimi nimeingia kwenye familia wakati mdogo sana, kwa sababu nilipokana na mambo mengi sana. Nimbali kichwa changu nikiamua kufanya vitu, nifanye vitu kwa ufasaha sana. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa kama naingia, lakini mimi niliingia kwa sababu nitulize akili niweze kufanya maisha yangu bado nikiwa mapema na bado nina nguvu zangu. Kuwa mbali mke wangu kuna changamoto ndio zinakuwepo, kwa sababu binadamu unajua.
Usiku nasikia unazunguka kambi yenu nzima na simu. Sikiliza bwana, ushafahamu. Ushanielewa wewe? Sikiliza kwanza. Niache kwanza, subiri. Hebu weka nichukulie haraka, imeisha. Ya shilingi 2000.
Hamna.
Imeisha.
Vocha mimi nanunua Tigo Pesa bwana. Umeona?
Vipi maisha mke akiwa mbali na wewe, yani mazogozogo si yanakuwepo sometime?
Mimi kwa kweli nashukuru Mungu hakuna zogo lolote ambalo
Lakini uzuri wako, yani hata ile off ya siku mbili Unguja.
yani hiyo napishana sana hiyo naenda sana Zanzibar kwa sababu unajua na familia iko mbali, lazima ujali kuna baadhi ya vitu.
Uzuri wa kwenu sio mbali. Vile viwanja mlivyopewa mlipewa kweli?
Viwanja tunavyo.
Sehemu gani kwa pale Zanzibar?
Tunashukuru. Tunguu vipo. Vipo Tunguu kule.
Wewe ushaanza tayari kuna nini?
Bado. Bado.
Mzigo si upo?
Mzigo wapi? Bado kabisa yani. Naenda kufyeka.
Lakini na mapene mlikula na mapene. Kwa hiyo nyinyi mnaombea mwafungi wa bara mpate hela sasa.
Hela. Sasa tujapata hela kwa wafunga bara.
Yani sasa hivi maisha ndo hayo. Kwamba mnasafiri kwa tabu, lakini mnapokwenda mkikutana bara tu mna uhakika wa hela. Sababu wewe ukimfunga bara, ndio maana hiyo mechi ya Zanzibar na bara zitaendelea kuwa ngumu milele. Kwa sababu hii ndio mechi yenu ya hela.
Sasa hatukupewa hela kwa sababu mechi ya bara.
Mmepewa hela kwa sababu gani?
Tulipofikia finali na hizo zawadi zimetoka tulipoingia finali.
Kwa ajili ya finali.
Kwa sababu tulivunja tangu miaka mingapi sijui hatujaingia pale.
Hiyo finali hiyo naye bara yumo humo.
Kwa hiyo tumeonyesha kitu kikubwa.
Wewe bana, wewe kwa nini hawa hatuwafungi sisi? Kwa sababu hatuwafungi. Wewe unahisi nini yani? Wewe mwana soka. Yaani unahisi ni kwa nini hatuwafungi? Sababu unajua anayaongea ni kweli ujue. Mirathi wenyewe anasema.
Hiyo inatokea vipi je blaza? Kutokana na wachezaji wenyewe jinsi ambavyo wanachukulia yani asilimia kubwa sisi huku bara tunasema hawa wala urojo. Ushanielewa kwamba hawa laini tu yani.
Kwani urojo sio chakula?
Chakula ila wanamaanisha kwamba urojo unakopo, ila sio hivyo. Urojo mle kuna mayai, lishe tosha, kuna mishikaki, kuna kachori.
Sasa.
Unamfurahisha.
So namfurahisha. Yeye ndio kweli kama ile mechi ya kwenye challenge huko, si ndio? Tumeanza kupata goli, tumeshangilia kama anavyosema, wanapita mbele yake hapa.
Watu wanatamba.
Wanatamba, kwa tushamaliza. Tunajisahau, mwisho wa siku wanajua kufunguka, wanatafuta kweli goli, wanapata goli, wanatuongeza goli la ushindi, shughuli imeisha. Yaani tunajisahau sisi wenyewe. Yaani tunawachukulia poa.
Selembe anafanya kazi nzuri sana. Selembe reka ndani kule. Sasa kule Zanzibar wenyewe atakuwa hilwa hilwa. Bao la pili kwa Zanzibar Heroes. Wanafanya kazi nzuri sana wakiwazamisha dakika 78 Kilimanjaro Stars. Selemani Kasim Selembe amemtafunia, akampikia, akamwekea sawa sawa, ikamkuta Ibrahim Hamada Ahmada. Wanakwenda kupiga dua kwamba alhamdulillah.
Wewe unakumbuka neno gani ambalo umelisikia? Usimtaje mchezaji aliyoongea. Neno ulilosikia ulivuka kwenye benchi, mbara anapita mchezaji afu neno gani ulilosikia ambalo kidogo hata lilikukera?
Mtu anaweza kapita kwenye benchi kama pale kipindi kile alikuwa anaongea na kitu bwana bwana. Mbona yani kuna maneno ambayo ya kejeli ambayo huwezi hata kuyasema unajua. Lakini unamwangalia mtu alafu unasema haya yote maisha, kwa sababu leo tuko hapa, kesho tutakutana sehemu nyingine, ina maana uvumilie kwa sababu unapotafuta kuna changamoto nyingi.
Abdulaziz Makame aliniambia wakati napigwa kona, wachezaji wa bara na wastili majina walikuwa wanasema, wanawaambia wa Zanzibar Heroes inapigwa kona sasa. Nyinyi wala urojo tu, hamna lolote. Mpira unakuwa Zanzibar na kwa taarifa yenu muungano hatuvunji wala ni muungano huvunjiki. Yaani mpaka mambo ya politics hapo. Yule Abdulaziz anambia sasa ile ni umma hiyo. Anambia muungano hatuvunji, hauvunjiki muungano. Haya mambo ya muungano yani tena kwenye mpira.
Ya kweli, kwa sababu
Kutukebei tu namna hii. Ndio basi tulipofunga tulifurahi sana.
wewe unatakiwa kwamba usimame kwenye njia.
Sasa ndio hapo Bula alikasirika, nani Abdulaziz Makame mpaka mambo ya siasa kwenye mpira.
Hiyo hicho kitu sio kizuri. Sema hapo hapo nataka kurudisha nyuma uje. Huo rojo unaosema huo, kuna watu hawapiti ujue. Hapa hapa wanacheza daa hapa hapa bara hapa hapa.
Wanakula urojo.
Yaani hawa hawapiti, tukifika tu Zanzibar kipindi niko Azamu. Bwana Karie, mwite mwanawe. Nakuja Ndinga tunapakiana, tunaenda kula urojo.
Urojo.
Yaani hao watu mwenyewe hutuamini ujue. Na hapa wanafanya vitu vizuri.
Ni jitu ila kaza kweli kweli.
Nikutajia watu kwanza. Upo tayari kuwasikia?
Taja majina. Wewe taja majina na mtazamaji awasikie.
Gaudens Mwaikimba.
Du, ukubwa wote ule.
John Bocco. Sikiliza.
Mwanangu John alivyokaza vile anakula urojo naye.
Himid Mao Mkami.
Mbona watu wote wagumu unawataja?
Shua Boy. Ubora watu hao.
Wote wanajeshi wangu, yaani wanajeshi wangu mmeniangusha.
Sasa sikiliza Gaudens. Nipo mimi naye hivi tunakula urojo. Ananiambia ah baba, kwa sababu yeye siku hiyo anaagizishiwa, nikamwambia wewe umwekee kila kitu. Kwa sababu huyu anafanya kama namna gani, mwekee kila kitu. Mara nyingi mimi nakuwa nachukua mwenyewe, twende tukachukua kila kitu. Gaudens Mwaikimba baada ya kupiga ile test yake kamaliza lile bakuli, mwisho kaniuliza, baba, kweli urojo unalegeza baba? Naambia kwa nini Gaudens? Ah, Karie, kuna uwanga humu, kuna bagia humu, kuna mishikaki humu. Kwa hiyo nikamwambia ile kama watu tunajua utani ule.
Hata Mwaikimba yuko Arusha, anakuwa anautafuta huko Arusha.
Lakini hawa hawapiti. Na nakwambia ule haukosi. Anapenda sana.
Boko na jinsi alivyo pia kweli.
Kama nakudanganya wewe siku moja waulize, watakwambia.
John Bocco umeniangusha. Umeniangusha kweli kweli. John Bocco anakula urojo kweli, Boko. Ah. Wewe mwanangu Boko, ngikona nitakula wewe Boko, unakulaga urojo kweli? Kuna tukio lilikuwa Lipuli na Mwadui. Lilitokea Shinyanga complex ndani mule. Ulichezewa rafu upande wa kibendera ili goli la sijui mashariki sijui magharibi. Lakini kuna mtu ulikuwa unagombana naye sana lakini yuko nje ya fence. Lakini maneno mliokuwa mnatupiana ni maneno mazito. Yaani sio maneno tu ya kawaida, maneno mazito.
Ndio.
Ile tukio kwanza unalikumbuka?
Alikumbuka sana.
Ilikuwa ni nini mpaka mkafikiana kwamba wewe ni mchezaji mpira unagombana na mtu wa nje?
Unajua Dodi, kama nilivyorudi kusema hapa awali nyuma kwamba wachezaji sisi wachezaji tunapata tabu sana mpaka kufika mafanikio hususan nchi ya Tanzania. Na sikupaswa kuongea lakini leo nitaongea pia. Unajua mimi Mwadui nilichezea raundi moja ile.
Najua. Hivi msimu mmoja?
Raundi tu moja. Na mimi mkataba wangu ulikuwa mwaka pale. Lakini figisu figisu kanifanyia, mkataba hakunipa, hivyo alinidhulumu. Alafu mimi mtu mmoja ambaye sipendi matatizo, sipendi kila siku nionekane kwa sasa yule
Hata timu ya kiwanda nayo iko vile. Si kiwanda, kampuni kubwa hiyo.
sasa yule alikuwa sio mtu wa nje.
Madini.
Yule ni katibu.
Katibu wa timu.
Katibu wa nini wale wa Mwadui.
Amekosea.
Sikiza.
Wa Mwadui.
Ndio maana nikakwambiaje mimi narejea nyuma kwamba nikiamua au akili yangu ikitulia nafanya sana kazi kweli. Yule alikuwa katibu wa Mwadui. Sasa sipendi kumtaja jina sababu wako wawili, lakini hapa sipendi kumtaja mtu jina.
Ndio.
Lakini kwa ulivyoniuliza itabidi niseme kwa sababu kweli nilitoa maneno makali. Kiukweli walinidhulumu hela yangu na wadai milioni 5.5. Ilikuwa na wadai milioni 5.5. Naenda nyumbani ukifika na nishafuatilia mpaka benki zile benki statement zile za mishahara naingia ile kwa sababu walitufungulia NMB wale kila kitu, na kiukweli ilikuwa hivyo. Sasa baada ya mechi yetu kuna maneno akawa anayasema ambayo yalikuwa sio mazuri, ambayo sio mazuri.
Kipindi kile umeumia pembeni kule.
Sasa mimi nikaumiza sana kichwa. Nikasema sasa wewe kama katibu mbona maneno haya? Kwa sababu leo mpira unazunguka. Kwa sababu kisa cha mimi sitaki TFF kwenda kudai madai yangu au kwenda kusema ni kafanya.
Kwa sababu kesho unaweza kurudi Mwadui.
Kesho naweza nikarudi Mwadui. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wazungu wanakuambia daraja unalolipita sio ulivunje, alafu unapopita jingine ulivunje. Huko ukienda safari sio nzuri, utarudia hii hii.
Unarudi
Kwa sababu Melody timu zote niliochezea mpaka leo hakuna timu hata moja sitamani mimi nirudi. Kwa sababu mara nyingi mimi nikikaa kwenye timu, uongozi wenyewe ukinichafua mimi naondoka. Alafu Melody yani gombana na viongozi kwamba yani kuna vitu vyangu ambavyo naona hapa haki stake zangu sizipati, mimi naondoka.
Na ugombane na mtu.
Lakini kama timu ambayo napata haki stake zangu na naridhika vile ambavyo ninakubaliana hata kama kidogo, mimi nitakaa hiyo timu hata naweza nikasema nitazeeka na nitacheza nitaenjoy. Lakini sasa Watanzania wengi tunakwambia kwenye timu hizi huwezi kufikia hivyo kwa sababu watu wengi kama unavyosema hivyo wajanja janja.
Sungula.
Sasa pale ndio maana nikakwambia nimetoa maneno makali yale kutokana na uchungu ambao wale ambao kilichonifanyiwa pale Mwadui. Mimi mwenyewe nilikuwa mjinga, nilimfuata nikamwomba samani.
Haiwezekani.
Mimi ni Mungu, Mungu shahidi.
Pamoja yeye ndo amekosea.
Lakini nimemfuata nimemwomba samani.
Naambia katibu nisamehe sana. Pale ilikuwa jazba na tempa pale, unajua nishawaka pale. Lakini nisamehe sana.
Mimi swali langu najiuliza moja. Hali ya maisha ni ngumu. Nyinyi hamna elimu kihivyo, mnatumia vipaji vyenu. 5,500,000
500,000.
Bakhresa tajiri nyingi, na hata kwake nyingi.
Kweli.
Kwa sababu kwenye biashara yake SSB Bakhresa kwenye boti, endapo ikipotea shilingi 500 kwenye boti pale akai mtu pale.
Ndio.
Yani atafutwe iko wapi milioni 5 kwa hiyo ni hela nyingi.
Nyingi, nyingi sana.
Sasa huyo tajiri SSB. Sasa mtu kama wewe wenyewe zaji mpira kama wewe Karie Masia Mungu. Yaani inakuwaje mtu anakudhulumu milioni 5? Mbona ni hela nyingi sana? Yaani kama Bakhresa hela nyingi milioni 5, wewe si milioni 5 kama bilioni 1 hivi.
Ndio.
Sasa inakuwaje yani mtu tu anakuwa kukudhulumu tu milioni 5? Yaani anaamua tu kuto kukupa haki yako. Yaani inakuwaje? Hilo swali najiuliza mimi mwenyewe binafsi tu. Yaani naamua kuwaza kwa sauti kwamba inakuwaje mtu namdhulumu milioni 5? Mimi ninavyojua kudhulumiwa 300,000, 500,000, labda imesogea sana milioni.
Alafu ukiangalia timu zenyewe kama za kampuni, timu zenyewe kama kampuni vile.
Kampuni ya madini kama ile kabisa. Au mwanangu wewe unasemaje?
Hao wanakuwa wanazingua kwa sababu gani ujue? Utakuta kama kiongozi wa mpira utakuta yeye ana kazi nyingine, ana sehemu nyingine yani ya kutafutia hela yani.
Ndo hapo, ndo maisha yake yale.
Kwa anaangalia bwana Karia kwa mfano analipwa da tuseme 200,000. Sasa 200,000 ya Karia anachofanya yeye anachukua 100,000 Karia anampa 100,000. Ili mradi familia yake kule iende, afu mwisho wa siku anaambia bwana tarehe fulani utapata hela yako. Kumbe utakuta hela imetoka yote ila amkabidhi yote anampa nusu.
Kwa sababu unajua mpira ni starehe. Kwa hiyo mna enjoy kucheza vile vile kwa upande mwingine. Kwa hiyo na wao wanatake advantage sababu mna enjoy kucheza mpira. Lakini milioni 5 mimi nakununia songe na wewe milele mpaka nije kaburini.
Kitu nilichobakisha sasa hivi kimoja tu kwenye mpira ni kujipanga nje ya mpira. Unajua eh? Na muda sio mrefu sana, Mungu akipenda. Siwezi kusema leo, lakini mimi naweza nikafanya kitu ambacho watu wengi wakashangaa sana kwenye maisha ya mpira yani.
Ukastaafu. Mimi sitaki.
Sio kustaafu au vipi? Yaani hata hivyo kustaafu inaweza katokea lolote.
Wewe kustaafu Karie tunaandamana.
Kweli, kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu watu wengi wanaweza kahoji, Karie, mbona akiamua anafanya? Mbona hivi? Kwa sababu hamna kitu kibaya kama kuja kumaliza vibaya.
Ndio.
Bora malize vizuri, watu wazidi heshima yako iendelee. Unajua?
Milanzi.